Rais wa Burundi Pierre Nkurunziza ameahidi wananchi wake kuwa atastaafu baada ya muhula wake kukamilika. Mapema mwaka huu taifa la Burundi lilishuhudia mapigano na mauaji huku baadhi ya wananchi wakipinga azimio lake la kusalia mamlakani. Naibu Rais Gaston Sindimwo amemweleza mkurugenzi wa uhariri katika runinga ya Citizen Joe Ageyo kuwa Nkurunziza atatimiza ahadi yake licha ya upinzani kudai kuwa wanahadaiwa.
Karibu sana.
Star.
Yeah. Naam, tunazungumza sasa na makamu wa rais wa kwanza wa nchi ya Burundi Bwana Gaston Sindimwo ambaye ako hapa nchini Kenya, na tutazungumzia mambo kadha wa kadha kuhusiana na hali ilivyo nchini Burundi. Asante sana kujiunga nasi hapa kwenye runinga ya Citizen. Karibu Kenya.
Nashukuru sana na mimi nafurahi kuwa niko pamoja nanyi tena. Ni furaha kwangu kuona tumerudi kuonana na tuzungumze hali ilivyo nchini kwetu.
Naam, tuanzie hapo hapo, manake kuna mambo mengi yanasema kuhusu nchi ya Burundi. Wewe kama makamu wa rais unaweza kuambia ulimwengu hali ikoje kwa sasa nchini mwako?
Leo nchini Burundi amani ni shwari. Amani shwari, waraia wanaishi vizuri. Leo mtu anaweza kasema Burundi ni nchi iko inajitayarisha kupokea wageni kutoka mataifa mbalimbali.
Kuna baadhi ya Warundi ambao wamehama wakaenda nchi nyingine, na kulingana na ripoti kadhaa wanasema kwamba kuna karibu 400,000 Warundi 400,000 wako nchi zingine ikiwemo Tanzania, Uganda na kadhalika. Ni vipi hawa watu hawataki kurudi nchini Burundi, ama ni serikali haijawaambia kwamba hali ni shwari jinsi unavyosema?
Warundi wengi wamekimbia kwa kutokana na woga, sababu wahalifu wamezungumza mambo ya kutia woga, wakatisha kama patakuwa mauaji ya kimbali, ila watu wenye woga wakaondoka. Lakini ni mara kwanza leo tunaona tunaunda, tunatengeneza katiba, tunachagua katiba. Siku ya kuchagua katiba yenyewe Warundi wako narudia, na wale wamerudi nyumbani wanapasha habari wenzao. Leo na tuna sababu tunaomba Warundi mahali walipo wasikie wito tunawaambia warudi nyumbani tujenge taifa.
Kuna baadhi ya wakosoaji wa serikali ambao wamesema kwamba kura ya maamuzi ama referendum iliokuwa nayo mwezi wa Mei ilikuwa na nia ya kuweza kumaliza kabisa ule mkataba wa Arusha, na kwamba ni njia tu, hila tu ya kuahadaa jamii ya kimataifa kwamba hali iko shwari nchini Burundi.
Leo baada ya kura ya maoni wamezungumza mengi, wakasema kama tumekwenda kinyume na makubaliano ya Arusha. Vipi, hali gani? Sababu makubaliano ya Arusha ilikuwa inazungumza hali tutagawa vipi uongozi wa nchi, makabila yote awe pamoja. Sasa leo hatukubadili chochote kile kwa kulinganisha makabila kwa kutawala nchini Burundi. Hakuna kile tumebadili.
Lakini wanasema kwamba mkataba wa Arusha ndio ulileta amani nchini Burundi mwaka 2000, na kwamba ulikubaliwa na vikundi vyote vilivyokuwa vinazozana nchini Burundi, na kwamba mabadiliko haya hayataji hata mara moja mkataba wa Arusha. Ni kusema kwamba mkataba huo sasa tumetia pale kwenye jaa la taka.
Hiyo si kweli, hiyo si kweli. Hiyo si kweli. Kwa sababu kuna watu wanajua wenyewe ndio wajuzi, wenyewe ndio wanapasha tawala. Kama hawajui kama wanakuwa. Mtu anazaliwa, anakuwa na anaondoka. Hawajui wewe wanadhani hakuna wanazaliwa wenzao wanaweza kufanya kama vile wanafanya wenyewe. Sasa leo ndio hiyo mabadiliko anawachanganya leo. Leo sisi tunakubali, kama mimi makamu wa kwanza nipo hapa sababu ya mkataba wa Arusha, na kesho wenye atakuwa hapa atakuwa ni sababu ya mkataba wa Arusha. Sasa tumekanyaga. Ingekuwa vizuri wanasema hapa na hapa. Kikubwa chao ilikuwa tufanye transition ili wamezoea kupata viti bila kuigombania.
Ni madhumuni gani yalipelekea Rais Nkurunziza pamoja na wewe na viongozi wale wengine kuyaleta yale mabadiliko kwenye katiba? Ni nia gani hasa? Tuseme manufaa gani wa Burundi wanapata kutokana na mabadiliko yale?
Mbele ilikuwa kwa kusema uingie kuwa serikalini lazima chama kiwe kimeweza kupata asili 5%. Sasa leo rais mwenyewe kama baba wa taifa ndiyo anachagua. Sasa inakuwa katika kundi lote za Warundi Wanaweza kushirikishwa katika serikali. Hiyo haikuwapo.
Kabla ya referendum, kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wanasema kwamba Rais Nkurunziza alikuwa anashinikiza mabadiliko ya katiba ili kwamba aweze kuendeleza utawala wake, na hapo nafikiri mwezi wa Juni akatangaza kwamba hatawania kiti cha urais tena katika uchaguzi wa mwaka wa 2020. Je, kama mshirika wake wa karibu unaweza kutueleza ni kwa nini akabadili nia? Maanake kuna watu walikuwa wanafikiria labda ataendelea,
Yeye hakusema hataki kuendelea, amesema atafatisha sheria. Kama yeye ametamka mwaka wa 2015 amezungumza muhula wake wa mwisho ni huyo. Sasa yeye amekamilisha ale amezungumza, ila wenye wako kwenye opposition walikuwa na vitu vyao kwenye kichwa wenyewe. Hii katiba walikuwa wanapiga marufuku, wanajua hii katiba imegeuzwa ili rais achukue muhula mwingine katika kichwa chao. Sasa yeye akaonesha utofauti. Je, ulikuwa unasema muhula wa tatu, mara unaita muhula wa nne, leo wewe njoo uanze muhula wako wa kwanza. Amekupa nafasi. Hapana kusemea nje tu, njoo nyumbani na wewe ujiandae ukamate muhula wa kwanza.
kwa hivyo atagombea ama hatagombea?
Kama rais amezungumza, amezungumza. Kwa nini watu rais akizungumza official anazungumza speaker yake official, watu hawataki kukubali kama amezungumza? Kwa nini? Rais hawezi kamata akasema hotuba yake akasema hivi, anasema uongo. Hiyo haiwezekani. Kwa nini wenyewe hawezi kubali kama amesema kweli? Wanataka ya kwao tu yenye wanawaza njoo awe.
Maanake kuna baadhi ya watu wamesema kwamba labda amefanya hivyo kwa sababu ya shinikizo za kimataifa, labda hali ya uchumi na kadhalika. Je, ni hakikisho gani uko nao kwamba kweli amesema hivyo na itakuwa hivyo ifikapo 2020?
Kwanza mimi siku tuko naye hakuna neno amezungumza asipofuatisha. Watu wanaunda ya kwao, lakini najua mwaka wa 2015 mwenyewe amezungumza, hii ndio muhula wangu wa mwisho na Warundi. Wenye kusikia wanasikia, lakini wengine wamesikia ya kwao. Na leo amezungumza kama hayuko hata gombania kiti cha urais, hawataki kusikia, wanataka kusikia kwao. Lakini sasa hiyo wanasikia, lakini wanataka watachochea aje? Watachochea aje mataifa? Watachochea aje Warundi turudiane ndani? Ila leo hakuna nafasi. Uwanja uko wazi, waje tucheze.
Asante sana.
Shukrani.
Merci beaucoup.
Merci beaucoup. Je vous remercie.